Lulu Diva kutoka 255 nini Radio Maisha Mwende hapa DJ ambaye ako na uninterrupted mix katika lisali jalo.
Super DJ Aimo.
But you know what? We have Lulu Diva kwenye line zetu za simu all the way kutokea Dar es Salaam 255. What's up, Madam Lulu? Sexy diva, diva divana. Hey, jamani.
Good morning.
Unasumbua watu kwa mitandao sana na hizo picha wewe.
Kwa nini?
Picha hizo muulize hapa DJ mwenyewe anashindaga hapo. Kazi ni kudouble tap tu.
Nani?
DJ anashindaga kwa picha zako hapo Instagram, ana like tu mapicha jamani, umejiachilia achilia kweli kweli.
Jamani, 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 jamani. Mwambie nashukuru sana.
Kuna corona, peleka watu polepole.
Msinipokee.
Ama unaniambia Tanzania hakuna corona wewe?
Tanzania hakuna corona Mwende. Karibu sana Tanzania.
Are you serious?
I swear to God, there is no corona here.
Kila kitu
We are safe. We are all safe.
Kila kitu mnafanya kama kawaida sasa hivi.
Tunafanya kila kitu kawaida. Watu wanaenda out, watu wanafanya kazi zao, wanasiasa wanafanya campaign zao. Kwa hiyo everything is normal. Yeah.
Wow.
Yes.
That's interesting.
Yeah.
Haya, ni katika wakati wa Ramadhani ulikuwa unafungua duka lako mwenyewe la samaki. Bado unafanya kazi?
Yes, bado nauza na supply kwenye baadhi ya mahoteli tofauti tofauti, lakini pia samaki zangu nimezita kwa sababu ndio nataka kufungua the place kwa samaki, na unajua kitu kingine ni kujipanga, huwezi kufanya kitu kwa kupika, lakini a lot of supermarket wana package zangu za samaki ambazo nazipeleka pale, kwa ukienda mtu anaweza kununua samaki. Na pia naweza kuangalia soko la Kenya kama naweza kuleta samaki zangu kwenye package kwenye baadhi ya supermarket.
Wajua ulinishangaza kwa sababu kina dada wengi warembo watasema samaki yuanuka, samaki yani haiendani na wewe. Ulianzaje mpaka ukaanzisha biashara ya samaki?
Swala zima la kufanya biashara ni lazima uangalie ni kitu gani ambacho unaweza kukimudu. Pasipo kuangalia kwamba ni nini kitaonyesha watu kwamba I'm so smart. Naweza kuwa smart lakini pia nikaifanya biashara nikaitengeneza ikaendana na mimi mwenyewe na ilivyo. Kwa mfano kama samaki ni biashara ambayo mimi naijua, mimi ni mtu wa pwani. Kwetu ni Tanga.
Tanga kule.
Yes, so samaki nina uzoefu wake, najua aina ya samaki, najua yani nazielewa zaidi kwa sababu asikwambie mtu biashara ya samaki inalipa sana, kwa sababu ni biashara ambayo kila siku mtu lazima ale. Sio kwamba hata ninaweza nikaita mzigo hauwezi kukaa, lakini nguo nikiuza nywele, mtu akinunua wigi anaweza kukaa nalo miezi mitatu na nunua wigi zingine.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo inakaa sana. Kwa hiyo naangalia biashara ambayo itatoka kwa haraka na itaniingizia hela. Hata kama itakuwa ndogo, lakini itakuwa na mzunguko mkubwa kuingia. Yeah.
Angalia Lulu, wewe ni mdada ambaye uko very, yani kwa wadada wenzako huko kama akina Nandy, akina Gigy, I see you rolling with everybody including watu wa WCB. Yani hauoneshi wewe kama uko na vizuizi vya nani unakuwa na yeye. Uko you're too free with everybody. Hii wengine hawakuoni kama snitch, kama unaenda kumsnitchia huyo habari za yule, ama wewe ndio uvo ulivyo katika maisha yako.
Yeah. No, you know, one day mimi kiukweli, I'm such a person ambaye sipendagi ugomvi. Yaani sipendagi mambo ya ugomvi and naamini katika kazi, siamini katika drama zozote. Kama inatokea basi ikitokea, na kama ikitokea basi bora kwamba it just happens as a human. Mimi sipendi watu wagombane.
Kweli?
Naamini katika wingi kuliko peke yako. Huwezi kufanikiwa ukiwa mwenyewe. Ni lazima uwe na crew ya watu, uwe na watu ili uweze kufika mahali. Kwa hiyo siwezi kufurahia watu wakigombana, watu wakifanya nini. Mimi vitu kama ni za kwao ni za kwao. Mimi siwezi kujua kwa nini tunagombana. Lakini hainifanyi kwa sababu mimi niko karibu na wewe, wewe uongee na swali, mimi nisiongee na swali.
Nikikosana na DJ unakosana na yeye pia.
Wewe ukija kuongea naye sasa mimi haiwezi, haifai. Mimi maisha yangu ni toka na kuwa. Mimi nimelelewa hivyo. Ni mtu ambaye ni mtu so calm.
Ni mtu wa watu.
Napenda ninaupenda sana. Mtu wa watu, sipendi niweke huyu ni hivi, huyu ajisikie vibaya. Mimi na watu tukikutana mwendee nawaweka on the same level.
Na sasa
On the same level in which
Lulu, Lulu.
Yes.
Wakenya wanakusikia sawa, hatujakataa, lakini sasa huo ukaribu na watu, sisi huku tu Kenya video pia imetufikia. Video mwenyewe ukienjoy session fulani hivi na Lava Lava, msanii wa kutoka kule WCB. Video imfika, video imvuka boda mama, sikudanganye rafiki yangu.
Umeenjoy video ipi?
Video mnakula mna enjoy wenyewe na Lava Lava.
Jamani, kweli. Sasa hapo mimi nisemeje mwenzangu?
Mimi sijui ndo shemegi yangu hivi. Niambie tu dada kama ndo shemegi yangu basi aisha.
Wewe umeniona wapi mwende?
Ati nini?
Umeniona wapi?
Mimi imenifikia, imagine hapa Nairobi imetembea kutoka Dar nikatumiwa mimi.
Nairobi ni kama Dar, tunapenda umbea. Mimi hizo video sizilizo kweli sijaziona.
Utajitoaje hapo Lulu? Hebu niambie tu rafiki yangu, utajitoaje hapo? Hapo unajua huwezi jitoa. Ngoja, lakini sasa unajua nilishangaa ile video kwa sababu hapo awali kitambo Lulu ulikuwa umesema wewe udate vijana, mwenyewe una date watu ambao wamekomaa, watu ambao yani watu wenye miaka 40 kwenda juu, hao ndio walikuwa wanasema wenyewe una date yao. Hivyo hivyo bado ndio.
Yeah, because unajua sometimes unakutana na misukosuko, unakutana na drama ambazo tunakuja sisi vijana wenyewe kwa wenyewe kuelewana ni ngumu. Inawezekana wewe uko juu, mwenzako anataka kuwa naye juu, au mimi niko juu, yeye yuko juu, mimi juu, yaani ile kugombana vitu kama hivyo. Lakini kwa mtu mzima lazima atajua kama I have to be calm, lazima I have to treat my woman with this. So that's what I was talking about.
Oh,
Lakini sasa video kwa kweli mwendea, I'm so sorry, sijaziona hizo video kwa kweli.
wewe hujaziona kabisa.
Yaani kiukweli mimi sijaziona, sijui, alafu kama kuna video zozote itakuwa huyo sio mimi.
Ay, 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 Lulu acha.
Hebu niambie nizione.
Nikutumie.
Wale msema hapo hapo na gani kwa mtandaoni.
Lulu umeniambia yule si wewe kabisa, yule si wewe.
Ndio mimi wazee wanasingizia sio mimi, mimi sio kufanya tu hivyo. Mimi nafanyaje mambo hayo?
Wamekufanya Photoshop, wamekufanya Photoshop kwa mdomo wa Lava Lava.
Ah, nilifanya vile nakwambia hivi mwendee, huyo sio mimi.
Ah, Lulu bwana rafiki yangu. I introduce kazi.
Akiniteka mjango akaamini au ah
Ati nini nasemaje?
mimi sicheki, niko mbele sile sio mimi. Mimi siwezi kufanya vitu hivyo mwendee. Mimi wewe kuona nimemkosa mwanaume ananikumbatia, sijawahi.
Huwezi. Hata sikuwa nimeleta
Sasa wewe ukiona hivyo ushangae.
hata nilikuwa sijaongea kukumbatia, wewe ndio umewaambia Wakenya kuna video mbili. Mimi nimesema moja.
Ah, ulisema kuna madenda, mna vijana madenda vitu kama hata kwa kukumbatiana. Mimi nimeconnect dots. Ili wakati denda lazima mkumbatiane.
Lulu rafiki yangu.
Denda ndio inaweza likafanyika.
Tuongee kazi mpya. Tuongee kazi mpya ambayo umefanya na Fid Q. Gugu Gaga, Gugu Gaga.
Yes. Yeah.
Waambie Wakenya basi.
Now you talk.
Aha.
Now you talk. Now you talk.
Now I'm talking.
Yeah, now you talk, babe.
So, aya niambie ndio kazi mpya hii kutoka kwa EP yako ya Foursome, right?
Yes.
Video inapatikana wapi? Unanisikia?
Video yangu inapatikana kwenye YouTube channel yangu. YouTube channel yangu natumia LuluDiva. Natumia LuluDiva. Unaweza kuangalia video yangu inapatikana huko, lakini kwenye Instagram natumia LuluDiva, Twitter natumia LuluDiva, lakini TikTok pia natumia LuluDiva. Kwa hiyo naomba sana support zao, waangalie video, wataiona ni nzuri sana, sexy bang,
True. True. All right, so Lulu, we wish we can have you here in the studio. Bila shaka mambo yakishatengenezeka Kenya, utakuja nchini. Ukija bado utaroll na Jaguar bado.
Japo mimi ni crush, ni mshikaji wangu, mwanangu crush kabisa.
Crush kabisa.
Yaani ndio mimi.
Aya, sawa.
Kama madamu taona gabo. Siku
Wengi wa Kenya, wewe Lulu Diva unajua mambo mengi sana. Haya basi, Wakenya wakufuatilia vipi kwenye mitandao? They want to follow you, they want to know more about you. Pale kwenye Instagram unapatikana kama nani?
Lulu Diva TZ.
Pale kwenye Instagram? Lulu.
Instagram natumia Lulu Diva TZ. Twitter natumia Lulu Diva TZ.
Okay.
TikTok natumia Lulu Diva. Na YouTube yangu natumia Lulu Diva, lakini usisahau kusubscribe.
All right, my darling, thank you so much kwa kusema na sisi, kwa kuchukua muda wako. You go get busy.
Okay.
Na tumejifunza kitu kimoja. Mimi nimejifunza kitu kimoja kutoka kwako.
Yeah.
It wasn't me.
It wasn't me, and I can do that. In my whole life.
Ah, jamani, Lulu atanimaliza. DJ ukipatikana sahi, huyo si mimi.